Zangu Dr. Imani Mandoto hapa kutoka Tanga, Tanzania. Siku ya leo ni kipindi chetu cha kupeana elimu juu ya nguvu za kichawi. Na leo nataka nikupe elimu ya kujua kwamba namna gani wachawi wanaweza kuleta shida katika maisha yako na ni dalili gani ambazo ukiziona ukaenda kujua tayari umeanza kupata shambulio za kichawi, na pia nitakuelekeza ni hatua gani za kuweza kuchukua ama ni mganga wa aina gani wa kumwendea ili kuweza kupata suluhisho la matatizo yanayokusumbua. Mimi Dr. Imani Mandoto ni mbobezi, ni mganga ambaye nina karama za uganga. Uganga huu ni wa kulisi kutoka kwa baba zangu na mama zangu, wote walikuwa ni waganga, ukoo wetu sisi ni waganga, na mimi ni moja ya mganga ambaye nina maarifa ya kutosha. Kwa siku ya leo nataka nikupe elimu, na ndio lengo la chaneli yetu hii, ujue kwamba wachawi wapo kwa ajili ya kuleta shida katika maisha ya watu. Na wachawi ni watu ambao wenye wivu, wenye chuki, wenye hasira, wasiotaka watu wengine waendelee, kwa sababu wao kwa kulisi uchawi moja kwa moja wanakuwa hawawezi kuendelea. Kwa hiyo kwa kuwa wao hawawezi kuendelea, hawataki na watu wengine waendelee. Kwa kuwa wao wenyewe hawawezi kufanikiwa, hawataki watu wengine wafanikiwe. Na ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto nakupa elimu kama hizi ili upate kujua, maana kuna watu wengi sana wamekwama na hawajui ni kitu gani kimewakwamisha. Kuna watu wengi sana wamefungwa na hawajui kama wamefungwa. Kuna watu wengi sana wamerogwa na hawajui kama wamerogwa. Kuna watu wengi sana maisha yao yameharibika, kazi zao zimeharibika, biashara zao haziendi. Asili ya vitu hivyo kutokwenda ni wao wamerogwa na watu, na wao wenyewe wanaona labda ni hali halisi tu ya maisha, ama hali imekuwa ngumu, biashara zimekuwa ngumu, lakini kumbe huo ugumu kuna kitu nyuma yake kimesababisha, ndio maana huo ugumu ukatokea. Kwa sababu katika kanuni za uganga tunasema ipo kanuni ya kichocheo na matokeo. Chochote unachoona kinatokea katika maisha yako, ukae na kujua kuna kitu kimesababisha hicho kitu kitokee. Kama ni mafanikio umeyapata, ukae na kujua kuna kitu kimefanyika ndio wewe ukafanikiwa. Lakini kama pia kuna kitu hakijafanikiwa, ukae na kujua kuna kitu kimefanyika na ndio maana haujafanikiwa. Na ndio maana Dr. Imani Mandoto leo nataka nikueleze kwa utulivu kabisa ili uelewe kwamba ipo namna ya wachawi wanaweza kufanya na wewe ukajiona kama haufanikiwi tu, labda hauna nguvu ama hauna uwezo, lakini kumbe unakuwa unakatishwa tamaa katika ulimwengu wa roho. Jamani, nataka niwaambie ndugu zangu mnaoangalia chaneli ya Dr. Imani Mandoto ni kwamba muelewe kitu chochote unachotakiwa kukifanya katika ulimwengu wa mwili, yani hapa duniani, ukae na kujua hicho kitu mchakato wake unaanzia katika ulimwengu wa roho. Na wachawi wako katika ndio wanapiga huo ulimwengu wa roho, wanaua nguvu za roho, wanaua nguvu za nafsi yako ili kuweza kukosa nguvu ya kuweza kufanya vitu katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unapoona wewe una mawazo, ukae na kujua hayo mawazo yanatokea katika ulimwengu wa roho, yanakuja moja kwa moja kupitia nafsi yako, unaanza kuyatafakari na kuyaingiza kwenye akili yako, ndio akili sasa inaanza kupanga namna mwili utakavyoanza kutekeleza hilo jambo. Kwa hiyo wachawi wanaweza kujua hivyo vitu, na ndio maana kuna kitu kwenye uganga unasikia mtu unaambiwa umechukuliwa kivuli au imechukuliwa nyota yako, nyota yako inatumika. Nafikiri kama wewe ni mtu unaofuatilia waganga wengi, umeshawahi kusikia maneno haya mawili: umechukuliwa kivuli chako, ama umechukuliwa nyota yako, ama umechanjwa chale za kichawi. Kwa hiyo wakati wowote unaposikia maneno haya ukae na kujua hayo ni maneno yamezungumzwa kama kodi za kiuganga. Hizo ni kodi. Hizo kodi zinakuwa zina vitu vingi sana vimejificha ndani yake. Lazima huyo mganga aweze kufungua ili aweze kuona hivyo vitu vilivyomo ndani ya hizo kodi. Yaani ni kama msimbo, ni kama namba ya siri ambayo ukifungua ndio inakupa nguvu sasa ya kujua ndani ya huyo mtu kuna nini. Kwa sababu hivyo vitu vya kwamba umechukuliwa nyota, umechukuliwa kivuli, umechanjwa chale za kichawi, hivyo ni vitu vinavyoonekana kwenye ramli, lakini hivyo si vitu halisia. Hizo ni kodi zinazotakiwa zifunguliwe sasa, na mganga anaweza kufungua hizo kodi ni kama mimi Dr. Imani Mandoto. Kwa mfano, kama wewe ulishaambiwa na mganga umechukuliwa nyota yako, nyota ni nini? Maana pia lazima watu waelewe tunapozungumzia nyota tunamaanisha nini? Tunapozungumzia nyota tunamaanisha ni hatima. Ni hatima ya mtu kuelekea kwenye mafanikio. Ni ile nguvu yake ya ndani mtu aliyopewa na Mwenyezi Mungu ambaye imeshika mafanikio yake ya hapa duniani. Na ndio maana tunasema hatima. Ile hatima yako ndiyo nyota yako. Maana yake hatima ni mwenendo na muongozo unaokutaka wewe uishi kwa kufuata hiyo hatima yako, uishi kwa kufuata hiyo nyota yako ili kuweza kupata mafanikio. Sasa kwa bahati mbaya sana, wachawi nao wanaweza kuaccess moja kwa moja katika ulimwengu wa roho na wakaweza kujua kitu ambacho kiko ndani yako. Yaani kwa mfano kama wewe mwenyewe inaweza ukawa kwamba wewe ni mtu mkubwa sana, unatakiwa baada ya miaka mitatu minne uje kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, ila wewe katika ulimwengu wako wa mwili bado hiyo hali haijajitokeza.
Huo ni mchakato ambao upo katika ulimwengu wa roho. Sasa wachawi wana uwezo wa kuona huo mchakato ambao wewe unaotakiwa kuufanya ndani ya miaka 10, 15 mbele ili kuweza kupata matokeo. Kwa wanachokifanya ni nini? Wanachokifanya ni kuishika ile hatima yako na kisha wanaanza kukuoperate wewe hapo katika ulimwengu wako wa mwili. Yaani unakuwa unaendeshwa kama remote control. Kwa mfano, kama wewe ulikuwa ni mwanafunzi, wachawi wakawa wameona kwamba hayo masomo unayoyafanya utakwenda kufanikiwa. Nini wanachokifanya? Wanachokifanya wachawi katika ulimwengu wa roho ni kuweza kukushika wewe nafsi yako na roho yako na kuanza kukuoperate kufanya vitu ambavyo vitakavyokufanya ushindwe hayo masomo. Kwa hiyo unajikuta wewe unakuwa ni mzembe kwenye hayo masomo, unakuwa haufuatilii hayo masomo, unakuwa ni mtu wa starehe, unashangaa zinaibuka tabia nyingi. Na wachawi wanakutengenezea watu kabisa, kwa sababu ieleweke katika wachawi, wachawi wanaweza kumtengeneza mtu kama kiumbe akaja kuja kukuletea wewe ushawishi wa jambo fulani. Kwa mfano, wachawi wanaona huyu bwana hii biashara anayoifanya baada ya miaka 5 wamekuangalia kwenye hatima kwamba utafanikiwa sana. Nini wanachokifanya? Wanakifanya kwamba wanaanza kukushika katika nafsi ya roho yako, wanaanza kukuletea matatizo ambayo matatizo hayo kwa ajili wewe hauna kinga, yanakuja yanakuvaa, na baada ya kuanza kutumia pesa zako kwenye biashara, unaanza kutumia pesa zako kutatua matatizo ambayo wachawi wamekupa. Kwa hiyo unaacha kuendesha biashara, unaanza kudili na afya yako. Na ndio maana unakuta leo kuna watu wengi sana wanafilisika kwa ajili ya kuwauguza watoto, wanafilisika kwa ajili ya kuuguza wake, wanafilisika kwa ajili ya kujiuguza wao wenyewe. Lakini baada watakapokuwa wamefilisika, unakuta magonjwa hayo yanaondoka, kwa sababu hayo magonjwa sio magonjwa yenyewe ambayo ni halisia, ni magonjwa ya kutengenezwa katika ulimwengu wa roho ambayo yanatengenezwa na wachawi kupitia nyota yako, kupitia kivuli chako. Tunaposema kivuli ni ile nafsi na roho yako ambayo wachawi wanaweza kuishika na kuweza kufahamu hatima yako na akaweza kukuoperate wewe katika huu ulimwengu wa dunia. Na ndio maana mimi Dr. Imani Mandoto, kwa sababu ni mganga mwenye karama na maarifa ya kutosha, nikaona nikupe elimu kama hiyo. Ni vizuri sana na wala si ushirikina kuweza kujikagua ama kuwa na mganga wako anayechunguza hivi vitu, kama vile unavyoweza kuwa na wakili, kama vile unavyoweza kuwa na mwanasheria wa kusimamia katika mipango yako ya kibiashara, kama vile unavyokuwa na mtu wako anaweza kukuombea ili biashara yako ifanikiwe, kama vile unavyoweza kuwa na bwana shamba wako anayekusimamia shambani kwako, kama vile unavyokuja kuwa na daktari wako wa kukuangalia afya yako. Ni lazima uwe na mganga wako ambaye anayeweza kuangalia hivi vitu, kwa sababu ni vitu vinavyoangusha watu wengi sana, na hakuna mtu mwenye uwezo wa kuviweza kuviaccess hivi vitu na kuweza kuvikamata ama kuvitoa ama kuepusha navyo zaidi ya mganga wa jadi. Vitu vingine vyote vitakuwa ni vya kukupa moyo. Unajua kuna tofauti kati ya kupewa elimu na kukumotivation, ni vitu tofauti. Watu wengi wanaweza wakakupa motivation, wakakumotivate, yani wakakupa hope tu ya kwamba hutarogwa, hutafanya nini, lakini kiuhalisia wanakuwa hawana nguvu ya kuweza kupambana na hao wachawi, na wewe utarogwa, utakwama. Ndio maana kuna baadhi ya watu pamoja wanafanywa motivation, wanapewa amani ya moyo, wanapewa moyo kwamba hautarogwa, hautafungwa, umeshashinda, lakini baada ya muda anajikuta yuko pale pale na bado anakumbana na changamoto zile zile. Kwa mimi Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili Afrika, nakwambia kwamba ukisikia umechanjwa chale, elewa hiyo ni kodi. Ukisikia nyota yako imechukuliwa, elewa hiyo ni kodi. Ukiambiwa kwamba kivuli cha nyota yako imechukuliwa, elewa hiyo ni kodi ambayo imezungumzwa kiganga. Lazima utafute mganga mwenye nyota saba za uganga kama mimi Dr. Imani Mandoto, ili niifungue hiyo kodi, sio kwa kuijua tu. Kwa kuijua tu kwamba huyu mtu kafungwa hakumfanyi huyu mtu apate nguvu ya kukusaidia. Na ndio maana kuna waganga wengi wakishaangalia tu wewe umefungwa, wanakwenda indirect kwenye kwenda kukufungua, kukuagua. Yaani wewe umefungwa, mtu anakuambia chukua dawa hii kaoge, chukua dawa hii kafanya hivi, kafanya hivi. Hivyo vinakuwa ni vitu kama vya huduma ya kwanza tu. Unaweza kupata mafanikio kidogo tu, baada ya muda unaona mambo yamerudi pale pale. Na ndio maana kuna watu ambao wamekimbiwa na wake zao, wameenda kwa waganga kuwarudisha, imeshindikana. Kuna watu ambao wameumwa, wakienda kwa waganga wanaambiwa mna majini, lakini majini yao wanaambiwa wanaondolewa, majini hawaondolewi. Wanaaguliwa na majini yao hawaondoki. Kuna mtu ana jini mahaba ameangia kwa waganga hata 10 na bado akilala anaota anaingiliwa kindoa, anaota kwamba ana mwanaume, anaota wanafanya mapenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mganga hajafungua hiyo kodi ninayokuambia. Wachawi wamechukua kivuli chako, wamekutupia jini, kisha wamefunga kupitia kivuli chako, wamefunga kupitia nyota yako, wamefunga kupitia chale za kichawi walizokuchanja. Mganga anakupa josho, haliwezi kukusaidia. Mganga anakupa dawa ukaoga, haiwezi kukusaidia. Mganga anakusomea dua, haiwezi kukusaidia, kwa sababu hivyo vitu ni kwamba umeshikiliwa katika ulimwengu wa roho kichawi. Ili kuweza kufunguka ni lazima tuweze kuwatuma majini. Majini wazuri wapo, waende kule uchawini wakapambane kuifungua na kuikomboa nyota yako na kuchukua kivuli chako ama kingira chako. Kuna uwezekano ukawa unaona maisha yako hayaendi, biashara zako haziendi, Kumbe watu wamechukua mchanga wa hapo kwenye biashara yako wakaupeleka uchawini, wanaufanyia mambo ya kichawi kila siku. Hauwezi kutibiwa kwa dawa wakati mchanga wako wa biashara yako upo uchawini. Kinachotakiwa lazima tuwaite majini wenye nguvu, masharifu, mabedui, beduani, makato, makatani, majabari, maruhani, tuwatume waende kule uchawini, waende wakachukue kile kiingira chako kilichoshikiliwa. Kama ni nyota yako imefungwa makaburini, basi ruhani aende makaburini kwenda kufungua nyota yako, sharifu aende kule makaburini kwenda kufungua nyota yako. Na sio waganga wote wanayeweza hivyo. Waganga wengi wanawafungua watu kwa kuwaagua nyumbani, wanawafungua watu kwa dawa za miti kwamba kaoge. Ukifanyiwa hivyo hautafanikiwa kama tu uchawi wako umefungwa. Kumbe umerogwa kwa kutumia nyota yako, umerogwa kutumia. Na ndio wachawi wengi sasa hivi wanaroga hivyo. Wachawi wengi hawarogi tu kama vile kwa kunuia, kwa sababu uchawi unayerogu unayeweza kuaguliwa kwa kawaida ni ule uchawi wa kawaida. Lakini sasa hivi wachawi wengi hawarogi vile kawaida, wanachukua nyota ya mtu na kwenda kufunga makaburini, wanachukua nyota ya mtu na kwenda kufunga uchawini, wanachukua mchanga ulipo kanyaga unakwenda kufunga. Wewe unahangaika tu ufanikiwi. Umetoka Tanzania umeenda Marekani ufanikiwi, umetoka Marekani umekwenda Dubai ufanikiwi, kila biashara unayoifanya ufanikiwi. Unachokopa pesa unaingiza kwenye mtaji, pesa yote inazama na madeni yanakuwepo na bado biashara haiendi. Ukiona hivyo ukae na kujua wewe umefanya kurogwa kwa kufungwa, kwa kuchukuliwa nyota yako, kwa kuchukuliwa kivuli chako, kwa kuchanja chale za kichawi. Ni lazima uje kwa Dr. Imani Mandoto ili tuweze kukusaidia, ama umuone mganga mwenye nyota saba za uganga ili kuweza kukusaidia. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha na umeelewa kabisa kwamba unapoambiwa nyota yako imechukuliwa ama kivuli chako kimechukuliwa ama una chale za kichawi, uelewe hiyo ni kodi na hapo si mwisho. Au huyo si haimaanishi kama huyo ni mganga sana. Ni lazima hizo kodi zifunguliwe ili kuweza kupata hatima yako imefungwa wapi na wachawi kwenda kuifungua ili kuweza kupata mafanikio. Ni Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika. Labda kuna jambo unataka kulijua vizuri, labda unataka kupata msaada kwangu mimi, unaweza kuja nyumbani kwangu Tanga Segera, njia panda, Tanzania, ama unaweza kupigia namba yangu ya simu ya 0655942428. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.